Serikali imeendelea kutekeleza mkakati maalum wa kujenga umoja na mshikamano baina yenu na serikali kwa kuhakikisha kwamba mazingira bora ya utendaji wa kazi yanaendelea kuimarishwa. Serikali imeendelea kutekeleza programu ya kujenga na kuimarisha utimamu wa kiafya wa wafanyakazi, ikiwa pamoja na kuhakikisha kwamba malimbikizo ya mishahara na madeni yanalipwa kwa wakati. Sasa serikali yenu imeendelea kupandisha madaraja na kuipa stahiki za wafanyakazi wote kwa wanaostahili, na kwa kuwa wale wapo wengine waliobaki na sauti ya viongozi wenu imeeleza hayo, nataka kuhakikishieni baraza kwamba tutaendelea kuliangalia kundi lililobaki na kuhakikisha kwamba malalamiko yao tunayatimiza mapema iwezekanavyo. Pamoja na hayo, serikali imeendelea kukamilisha, kusaini na kutekeleza mikataba ya hali bora, yani collective bargaining agreement, kwa kuhakikisha kwamba mazingira mazuri na mikataba hiyo inaheshimiwa mahala pa kazi. Tumeendelea kutekeleza na kuelekeza kuwa moja ya vipaumbele maofisini na wizarani na kwenye taasisi ni kuhakikisha kwamba mabaraza ya wafanyakazi yanakutana kwa mujibu wa katiba na kalenda iliyowekwa. Na hili ni washukuru viongozi wenu kwa kutambua kuwa serikali imeendelea kuangalia maslahi ya wafanyakazi kwa kuongeza kikokotoo mpaka sasa kimefika 40% na kinalipwa vizuri. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa baraza kuwa serikali imeendelea kutoa maelekezo na kuziwezesha halmashauri zile ambazo zinaonekana ziko katika hali ngumu, zikiwemo zile ambazo zinaonekana ziko chini ya uwezo wa kuangalia wafanyakazi, kwa kuwezesha kifedha kwa hali na mali zote na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanalipwa kama ambavyo imeelekezwa. Ahadi ya serikali yenu ni kwamba tutaendelea kuutambua na kuenzi mchango wa watumishi wa umma nchini kama ambavyo anafanya sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.